Hakuna kitu ambacho msanii wa muziki au mwimbaji hujisikia faraja kama akiambiwa na msanii mwenzie ambaye tena ni msanii mkubwa kwamba anapenda ngoma yake na kwamba anaisikiliza. Sasa hiki ni kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa kuweka kipande cha video cha ngoma ya Joel Lwaga ambayo amemshirikisha Chris Shalom Mnigeria huyu, ngoma inayoitwa Umejua Kunifurahisha. Alikuwa anaiangalia video kwenye laptop alafu anasikika akiimba akifuatiliza. Diamond anamkubali sana Joel Lwaga na hii alishawahi kumwambia face to face. Katika hii video ambayo bahati mbaya ni kwamba siwezi nikakuwekea sauti yake kwa sababu nikiweka tu sauti inablokiwa kwa sababu ina copyrights. Sisi watu wa YouTube hiyo kwa kweli huwa inatutesa sana. Kwa hiyo ukitaka kwenda kusikiliza alivyokuwa anapiga zile harmony zake juu ya ngoma hii ya Joel Lwaga, basi nenda katika Insta story utaona na utamsikia kwa mbali akifuatiliza wimbo huu wa Joel Lwaga. Lakini katika hiyo video moja amemtag Joel na vile vile kwenye moja akawa amemtag na kuweka emoji za kunyoosha mikono kwamba anamkubali jamaa. Kama hiyo haitoshi, Diamond Platnumz amekwenda kwenye DM ya Joel Lwaga na akamtumia ujumbe huu kumweleza hili. Akasema, juzi nilitambulishwa wimbo huu na tangu hapo nimekuwa slave wa hii nyimbo na I play 24/7. You are so talented and blessed my brother. Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia katika kazi zako. So huyu ni Diamond akimwambia Joel Lwaga jinsi ambavyo anaukubali huu wimbo Umejua Kunifurahisha ambao amemshirikisha Mnigeria Chris Shalom. Ni wimbo wa zamani lakini Diamond alikuwa haufahamu. So ni juzi kama ambavyo amesema alitambulishwa kwake na kuanzia hapo anausikiliza masaa 24 kwa siku 7. Na Joel Lwaga ndiye ambaye amerepost hii DM na akawa ameandika Simba, alafu akaweka emoji ya Simba na kunyoosha mikono na kushukuru. Hiki ni kitu kikubwa by the way kuona Diamond Platnumz amekubali hii ngoma na anasema amekuwa mtumwa wa hii ngoma. So nimezungumza na Joel Lwaga usiku huu kutaka kupata reaction yake ya Diamond kusema maneno mazito kama haya kuhusiana na ngoma yake ya Umejua Kunifurahisha. Kutaka tu kusikia yeye anazungumziaje kuhusiana na hili swala. Hebu sikiliza mazungumzo yalivyokuwa. Umejisikiaje kusikia kauli kama hii?
Mimi nijisikia vizuri kiukweli sana sana, yaani nijisikia vizuri kwa sababu of course nakumbuka hata last time nilifanya interview na wewe nilikujulisha kwamba mojawapo watu ambao wanaonyesha kwa wazi kwamba wanapenda na wanasupport kile chokifanya pamoja na Diamond Platnumz. Sasa this time amekuja, ni surprise of course hata mimi kwa sababu nilipoamka tu nikakuta DM ameniandikia, lakini pia haijatosha, baadaye tena mpaka ameweka story wimbo wangu na nini. Kwa mimi binafsi kiukweli nijisikia vizuri sana, nijisikia vizuri sana, na kwa nilifurahi na kumweleza jinsi gani nimefurahia, jinsi gani nimeshukuru kwa support ameweza kunipa, na akaongeza tena kwamba mimi nakuombea Mungu tufanikiwe zaidi, uendelee zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni humble sana kiukweli, na inanifanya inanipa nguvu ya kuendelea kufight zaidi na kupambana kuona kwamba tunafikisha muziki mahali pazuri zaidi.
Na siri ambayo unayo mwenyewe, sijui unawezaje ndugu yangu kutengeneza nyimbo zinazoishi kwa muda mrefu, kwa sababu huu na nyimbo zako zingine ukiplay leo ni kama vile umerekodiwa jana.
Yeah. Mimi nafikiri hiyo ni neema tu Mungu kanipa kwamba most of my songs zinakuwa zinakaa muda mrefu, kwa sababu unaona kama wimbo uliokunifurahisha ni wimbo ambao ni wa 2019, 2019 kama sikosei. Sasa imagine leo 2021 alafu unakuwa kama vile ndo mpya tena, unaona. Na hata ngoma juzi kuna mtu alikuwa amenijulisha, kwa hiyo okay, so ni wimbo unaofahamu recently. Sasa ni kama nafikiri neema tu Mungu amenipa pia, lakini na aina pia ya uandishi na vitu ambavyo wanakuwa wanaviimba vinakuwa vinahusika na maisha ya watu kila siku. Kwa hiyo every day mtu anakuwa anaona ni kama wimbo mpya kama umetoka kwa muda kidogo.
Okay. Na nilikuwa nasikia kwenye harmonies hapo anapiga, anafuatiza hapo kwamba ilivyo tamu.
Yaani naendelea kuiplay, nasikiliza. Of course mimi mwenyewe nakuwa kama siamini, lakini ndio hivyo, nafikiri ni vile tu namna ambavyo amependa kiasi kwamba mpaka sababu ameniambia ni play 24 hours. Sasa mpaka nitumia anavyoimba na kiukweli nafikiri hata mtu mwingine yoyote kwa mtu wa ukubwa alionao Diamond, kwa Namna ambavyo bwana amekuwa ni icon kwa mambo makubwa ambayo amefanya kwenye muziki wa kizazi hiki na vitu vingi, inspiration yake kwenye mambo mengi. Nafikiri utakapo kwa mtu yoyote ambaye angepata nafasi kama hiyo kuona anasupport kitu chake na nai tena kwa mimi ambaye of course anafanya secular na mimi nafanya gospel, lakini ile kuamua kutoka hadharani na kueleza, kuonyesha kwamba jinsi gani anavyokubali kazi yangu, mimi nafikiri kwa mtu yote angejisikia vizuri sana kama ambavyo mimi nimejisikia vizuri sana, na naonyesha jinsi gani ambavyo he's real moyo wake uko real yani kwenye vitu kama hivyo.
Basi mimi nadhani kwa sababu yeye ni mtu mwenye mashabiki wengi, wewe vile vile upande huu na mashabiki wengi, naamini kila mmoja akisikia hii story anasema itokee siku moja huko mbele ya safari kufanyike jambo.
Of course. Mimi wanasema mimi I have a problem na watu wafahamu, mimi sina shida hiyo. Issue tu ni kwamba kutokana na misingi ya kile kitu ambacho mimi nakifanya na nachokijua. So if we have something which is common, inakuja na tu na haina na hainiweki mimi kwenye nje ya mipaka yangu. To me it's okay kabisa, to me it's okay.
Na kuwekea vile vile mahojiano ambayo niliwahi kufanya na Joel Lwaga kupitia Chill na Sky, ambapo alinisimulia namna ambavyo walikutana na Diamond Platnumz Airport, jinsi ambavyo pia alimueleza kwamba yeye ni shabiki wa muziki wake. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye amekuwa akisikiliza muziki wa Joel kwa kipindi kirefu. Na unakumbuka vile vile kuna muda alipiga simu kwenye interview Clouds wakati Kusaga alikuwa anaongea pale. Kusaga akamwambia hebu chagua wimbo, na Diamond Platnumz akawa ameomba apigiwe wimbo wa Joel Lwaga Sitabaki Nilivyo. Kwa hiyo ni shabiki wake wa muda mrefu, lakini sasa hivi nadhani hii ndio imemshika zaidi, ambayo ni Umejua Kunifurahisha.
Bro, mimi nimekutana na Diamond airport
Ehe.
hiyo siku.
Eh. Ehe.
Unajua tulikuwa tutoka Nairobi, jamaa walikuwa wametoka wana connect flight kutoka nafikiri ilikuwa si Mauritius, si wapi huko Madagascar, kitu kama hicho.
Okay.
Tukakutana Nairobi. Tunashuka airport hivi sasa, tuko katika msururu wa kukagua kagua passport na nini. Sasa mimi nikakutana nao wale jamaa. Sasa baadhi ya wanabendi wake, wanamuziki wake ni marafiki, ni watu wetu, wakina Nasda, wakina G-Sax, hata Lukamba na nini, ni watu ambao ni washikaji, ni marafiki.
Kina Nasda wale. Oh yeah.
Kwa hiyo tunakutana kwenye ndege, mimi nikajua tu ni washikaji, labda Mondi atakuwa yuko kwake kwa kujua yeye.
Yeah. Eh.
Lakini tunashuka airport, jamaa tukakutana pale, akiwa kwenye foleni ile ya nani passport, akanisalimia kwa mbali. Sasa mimi nikageuka kwa nyuma kwamba huenda kuna mtu ambaye anamsalimia labda sio mimi. Nilipoona mna mtu nikamfanyia tu hivi.
Hey.
Sasa jamaa akaridhika, akaona huyu jamaa atakuwa hajaelewa kama anamsalimia yeye. Tunapoenda sasa pale kwenye mabegi, anazunguka na shughuli begi.
Okay.
Akanifuata jamaa. Akaniambia, da, sasa mimi nakukubali sana mwanangu. Unafanya muziki mzuri sana. Yaani bwana mimi shabiki yako. Sasa unajua Diamond is an icon, yani yule ni icon, ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa, ni mtu ambaye yani usingetegemea hakuwa na sababu ya kuniambia.
I see. Yeah, absolutely. Yeah.
Unajua yani, lakini mpaka amesema nili respect sana na niliheshimu sana kwamba yani huyu jamaa kwa level aliyofika kunifuata mimi na kuniambia ananikubali na anapenda ninachokifanya.
Yeah.
Lakini jamaa hajaishia hapo, hata juzi juzi hapa Clouds akaambiwa taja nyimbo, akasema piga ile maisha haya, mwenyewe alitaja maisha haya, unaelewa?
Aliomba wimbo wake.
Kwa hiyo kwangu mimi inanipa picha gani? Inanipa picha pia kwamba kuna mahali ambako tunaenda, kile tunachokifanya si bure. Pamoja kwamba tumepitia mengi, tumesemwa sana, michubuko ni mingi, lakini kuna mahali tunaenda. Kimeleta heshima katika muziki wa Injili. Leo hii mtu haimbi muziki wa Injili kama kitu fulani cha kujidharaulisha, lakini kitu ambacho kina heshima, ni muziki ni mzuri, unapendwa na hauna matabaka, umepenya kwa watu wote. Hicho sisi tunamshukuru Mungu.